Paul's Amukura, na pia kama mzazi katika shule hii, nataka kusema ya kwamba kwa miaka 5 iliyopita tumekuwa tukiregister positive deviation of performance. The trajectory imekuwa ikipanda, lakini mwaka huu tulirudi chini kidogo, na ningependa kuhimiza wazazi ya kwamba kama shule ama halmashauri ya shule na walimu tumeweka mikakati ambazo zinaweza fanya watoto wetu wafanye vizuri na pia waendelee waende katika vyuo vikuu kama ilivyokuwa hizo miaka za nyuma. Nataka kushukuru Mheshimiwa Mary Emaase kwa sababu amesimama na pamoja nasi na muda huu wote tumeweza kurekebisha ama kuimarisha madarasa, dormitories, laboratories ili wakati na admit watoto katika grade 10 ambapo tumefanya mwaka huu, tuko na facilities ambazo zinatosha ili tupate kutimiza ama kuimplement the three pathways: STEM na creative arts na sports na kadhalika na social sciences. Kwa hivyo kama shule tuko na walimu, tuko na facilities za kutosha na hata zaidi. Na kama walimu na halmashauri ya shule tunawahimiza washikadau wote muje pamoja, tushikane pamoja mikono ili tupate kupeleka St. Paul's mahali ilikuwa hapo awali. Ndiposa tunazingatia sana hiyo pathway ya STEM, science, technology, English na mathematics. Na pia tunakaribisha wanafunzi ambao wanataka kuchukua zile pathway nyingine ili watoto wetu wapate kufaidika. Tuko na watoto kutoka Mombasa, Nairobi, wengine kutoka Central Province, wengine kutoka West Pokot, Southern Sudan mpaka Migori na kadhalika. Sio wanafunzi ambao wanatoka tu katika eneo hii ya Teso, ni wanafunzi ambao wanatoka kote. Kwa hivyo we want to make St. Paul's that priority school, ile shule ambayo wazazi na wanafunzi walikuwa wanatamani sana kuja.